Mwenyewe azungumze kama alivyokuwa anazungumza zamani, kama ni mwanaume.
Atoke anaweza, atoke anaweza.
Sasa ajitokeze, si ni mwanaume, ajitokeze aongee. Kwani lazima azungumziwe? Ajitokeze aongee. Mafwele amefirwa, amepelekewa moto, yupo hali mahututi. Sikiliza mura Mafwele, we Muliro umebaki wewe, Mafwele Muliro umebaki wewe. Hilo liweko wazi. Toka lini Muliro, mimi ndio swali langu mimi nauliza, toka lini Muliro amekuwa msemaji wa Mafwele? Na Mafwele ni mpelelezi, ni afisa wa upelelezi. Kwa nini asijitokeze azungumze? Jambo lingine kaka Nuruvas, hatuwezi nyamaza, hatuwezi nyamaza. Lazima taifa letu lipate haki, lazima tupate ukombozi, lazima tupate ushindi. Tunakuja na hatujanyamaza, tunakuja, tumejipanga. Waambieni Mafwele ajitokeze, kama ni mwanaume azungumze, kama anajikubali azungumze, kama ni mwanaume azungumze kweli. Kwa nini anyamaze? Muliro amzungumzie? Eti anakuja na hadithi, oh, si vitabu.
Motra ni aje?
Kwa nini asiongee? Jambo la mwisho nikimalizia, kakaangu Chaki, naongea sana maana niko na hasira leo, nina hasira kama zote, ni kwamba tunakuja na TFF ipo. Kuna watu wanasema kwamba sisi ni watu wa maneno. Cha kwanza kaka Nurvas, tulikuwa tunaitambulisha TFF na imejulikana, unaelewa?
Motra, what's up my boy?
Tulikuwa tunaitambulisha TFF na Mungu ni mwema, wananchi wanajua TFF imesimamia nini. Sasa basi
Wanatujua tulipo.
polisi wametusaidia kutangaza TFF, tumetangazwa DW, tumetangazwa BBC, tumetangazwa kwenye vyombo vikubwa. Sasa basi tukianza matukio, tunaanza matukio ambayo ni ya chini chini na hatutangazi, kwa sababu wananchi wamejua TFF imesimamia wapi, TFF iko upande gani. Wakileta hofu wananchi wanasema no,
Nani Trump, tuweke clear watu wafahamu hichi kitu. Kwa sababu kuna watu wanapotosha, wanasema TFF. Kwanza maana ya TFF mjue kabisa Tanganyika Freedom Fighters, sio Tanzania. Wala msiseme Tanzania. Naona kuna vyombo vya habari mnasema Tanzania. Hakuna Tanzania hapo. Ni Tanganyika Freedom Fighters. Unasikia? Ni Tanganyika.
Tanganyika.
Na TFF haiko kwa ajili ya kuwadhuru wananchi. TFF iko kwa ajili ya kudai haki za wananchi. That's it.
Kabisa.
Msije mkapotosha hiki, kama mna rekodi rekodini, msije mkapotosha hichi kitu. Tanganyika Freedom Fighters sio waasi.
Ndio mkuu.
Tanganyika Freedom Fighters sio waasi. Wanaingia kuzungumza kwa niaba ya wananchi kwa sababu madaraka yamewalevya, kwa sababu watu wanaingiliwa kinyume na maumbile, viongozi mmenyamaza kimya. Watu, kodi za wananchi hazitumiki vizuri, mnatuibia. Watu wanapotezwa, mmenyamaza kimya. Lakini kingine, kwa nini tunapambana? Kwa nini tunapambana? Na niwaambieni ukweli, Tanganyika Freedom Fighters hawatarudi nyuma. Msidanganyike, Mafwele, sijui Muliro, usidanganyike.
Haturudi nyuma, haturudi nyuma never.
Nikwambie tu kweli Muliro, wananchi wana hasira na polisi. Polisi ni ukweli kwamba hatuwapendi. Mmetujeruhi, mmeathiri maisha yetu, mmevunja ndoto za watu. Umenisikia? Muliro, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuua watu, ukawaambia polisi waingie mzigoni wawaue wengine. Unanisikia? Kwa hiyo Freedom Fighters, Tanganyika Freedom Fighters, they are there because of Watanzania na hakuna kingine. Mkileta mambo yenu kwamba eti Freedom Fighters ni kundi cha uasi, hiyo mnajua nyie. Watanzania wanajua Freedom Fighters hawa ni kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Na nikwambie tu kweli, hatutakuwa radhi sasa hivi kuona ndugu zetu wanatekwa, mnawachukua, mnakuja na uniform vyenu, vishumizi vyenu, mnawachukua, afu mkafikiri kwamba tutanyamaza kimya. Wananchi sikilizeni. Sikilizeni. Kuna haja yenyewe kununua kila mtu filimbi. Sasa hivi hakuna kukubali mwenzetu mmoja anachukuliwa afu tunapiga picha. Muda wa kuchukua video umeisha, hatuchukui tena video. Unanisikia? Hatuchukui tena video. Mtu ambaye alichukuliwa, iwe ndo mara ya mwisho kumuona kwamba alichukuliwa na tukachukua video, ilikuwa ni yule anaitwa nani? Anaitwa nani yule jamaa? Jamaa wa Arusha yule ambaye alisimama mstari wa mbele kabisa kwa ajili ya kunani kutupambania. Anaitwa nani yule?
Nicodemus.
Layole, Nicodemus, Layole, nani Loyole. Awe ndio mtu wa mwisho ambaye tulifanya uzembe akachukuliwa. Afu tukapiga video. Sasa hivi sikilizeni, mkija na vimavazi vyenu, mkija sasa hivi na vimavazi vyenu, mnamchukua mtu, hamji Hamji na nguo za kiraia na za kazi za kipolisi, hamtuoneshi vitambulisho kwamba nyinyi ni wakina nani, hamtafanikiwa. Freedom Fighters Tanganyika, nisikilizeni, msikae kimya na wala msije mkavumilia upumbavu, kwa sababu Watanzania wenzetu wanateseka, Watanzania wenzetu wanabakwa, Watanzania wenzetu wanafirwa, wanaume ambao wana familia. Hatuwezi kuvumilia hivyo vitu. Simameni pale kwa ajili ya Watanzania na niwaambieni ukweli, na Mungu anafahamu kabisa tunapambania nini. Hilo liko wazi, hilo liko wazi. Polisi ambao mnakuja mnachukua ndugu zetu mnawapeleka Mafwele, Mafwele hicho ambacho kimekukutwa ni bado. Sasa Muliro, tunakwambia ukweli, utawatuma vibaraka wako waje wadhuru ndugu zetu. This time utafatwa wewe nani straight,
Straight away.
utafatwa wewe straight,
Yes.
utafatwa straight. Wewe una walinzi, una walinzi, watoto wako wanalindwa, mke wako analindwa. Sasa na mke wako atafatwa, uone uchungu ambao mnaofanya Watanzania walie, uone huo uchungu, uta experience kitu afu utakuja kutuambia ni tamu vipi.
Yes.
Yes.
Umemaliza mkuu.
Kwa hiyo Freedom Fighters sio kwa ajili ya uhalifu. Freedom Fighters Tanganyika ni kwa ajili ya kusema on behalf of Tanzanian people. Watanzania sasa hivi tuna hali mbaya. Watanzania sasa hivi hatuwezi kuongea chochote. Watanzania sasa hivi CCM ndo ambao wanaongoza, wanataka kutufanya sisi kwamba sisi ni mabomunda. Sisi sio matondogoso. Nani Trump
Kosa chakula, tusonge tupambana na mauaji mapumbavu ma mixed secondary, tuwe twende pamoja mpaka shangaa. Asante sana.
pamoja sana TFF. Ya bwana, mnasikia, hamna kukata tamaa. Wanasema the hard way is your way. The hard way is your way. Wanawake kwa wanaume, hii ndo njia yetu. Ni ngumu, lakini ndo njia ambayo tuipite. Polisi, niwaambie ndio ukweli, na najua mko hapa mnatoa peace, vidole viwili kama Wachadema. Ulizindua watu wetu kuuliwa. Ulipiga simu ukasema, jamani, mko wapi? No, mnafanya nini? Mimi tayari nimeshaangusha watu wawili. Kwa hiyo ndo mtu wa kwanza kuua ndugu zetu. Kwa hiyo kama ni mtu alikata utepe wa ndugu zetu kufa, huo ndo ulikuwa wa kwanza mafu nani Muliro. Kwa hiyo Tanzania, mtu wa kwanza kuua wa Tanzania alikopo ni Muliro, Juma Muliro, Juma Muliro. Na utajua tunajuaje hizi taarifa, utafurahi. Na tutakapo kupata Muliro, si unaelekea kuwa mzee mzee, sijui utakaaje. Sio Mungu atamlipa Paulo, it's not about God kwamba atamlipa. Sasa hivi atuongelee habari, tunamheshimu Mungu Baba, Jehovah Shammah, we praise you. Tunakuomba. Na unajua how much we are so excited kwa ajili ya kulipa kisasi. Na Mungu yuko na sisi, kila mtu aseme amen. Muliro, piga ukawapigia simu polisi, ukawapigia simu wauaji wenzako kwamba nani, mnafanya nini? Sisi nimeshadondosha watu wawili mwenyewe, mnafanya nini? Ndo hapo akaanza kuchukua bunduki, wanaanza kwenda nani, wanaanza kuja nani kwenye battlefield kwa ajili ya kuua ndugu zetu. Kwa hiyo Muliro, TFF mahali popote mnaponisikia, Muliro ni mtu wa kuanza naye, kama sio yeye familia yake, kwa sababu wakati anapiga ndugu zetu, familia yake wako nyumbani, familia yake imewekewa ulinzi. Sasa ni nani atakaye kutazama Muliro wakati tumekubananisha? Maagizo ambayo mko mnaagiza watu watolewe macho, wapigwe, waingiliwe kinyume na maumbile, utafanyiwa na wewe. Labda tusipate familia yako. Hata kama polisi mtaandika ujumbe kwamba sijui ni nani, niwaambieni kitu, tunafanya kwa sababu mmeua ndugu zetu. Maagizo aliyotoa Muliro, watu wa Dar es Salaam, maagizo aliyotoa Muliro si Oktoba 29 ni kwa sababu alianza kuua watu wawili, akapiga simu akasema mnafanya nini, na wakati mimi nimeshadondosha watu wawili tayari. Kwa hiyo that means mimi nimeshadondosha watu wawili tayari. Kwa hiyo that means ilikuwa ni planned mission.
Ilikuwa ni planned mission ya kuwaua Watanzania. Mnatuua Watanzania, mnatuua kwenye nchi yetu wenyewe, mahali ambapo vitovu vyetu vimezikwa, mnatuua kwa kosa gani? Kwa kosa la kudai haki? Kwa kosa la kupaza sauti kinani kikatiba? Kwa hiyo Bandamka alikuwa anajisifia, anatamba. Kwa hiyo Muliro unatamba eti mnafanya nini? Mimi tayari nimeshaangusha watu wawili. Ndio hapo watu wanatoka wanaanza kupambana, wanaanza kutoka huku na huku. Na tarehe 2 tunajua mnaanza kufundisha nani polisi wapya. Tarehe 2 mnaingia sijui kambini huko mnafundisha polisi wapya. Kwa sababu hata polisi ambao mko nao wengi hawajui kutumia silaha. Na hata mabomu ya machozi ambayo mlipewa wengi walikuwa hawajui. Tuna habari. Tuna habari hizo. Watanzania kama tutakaza vizuri, hao polisi hawatuwezi kitu chochote. Hawa wachumba tu, mimi nakwambieni. Hawa wachumba tu hawajui hata kutumia silaha. Hawajui. Na si ajabu wengi wao wanabebaga silaha hazina kitu. Wanabebaga silaha hazina kitu, yatajiua. Tunakuja. Muliro, hiyo sauti ambayo uliitoa ndio sauti ambayo inatuumiza zaidi. Watanzania wakasema Watanzania wadondoshwe, ndio sauti ambayo inatuumiza. Na inawezekana 100% kama wewe usingeanza kuua, watu wasingeua. Wewe ulipiga simu na ndio maana taarifa zikatembea kote mikoa yote. Kwa sababu ulitambaza taarifa na polisi wengine wakaanza kuzungumza, oya sisi huku tunakiamsha, sisi huku tunakiamsha, sisi huku tunakiamsha. Mliua ndugu zetu. Hatutanyamaza, maza kimya. Habari yako?
Safi na Rubazi, nakuaje?
Poa sana. Uko poa?
Niko poa.
Kama uko dukani hivi?
Naishi hapa South.
Uko wapi? South Africa?
Eh,
Karibu sana ndugu yangu.
yani hapa South kuna maeneo ambayo tunaitaga Cape Town.
Cape Town, aha.
Yani kuna wajamaa walikuwa wametokea huko nanili Tanzania, walikuwa wameshikiliwa hapa, walikuwa na mabunduki nini na nini, wanajitambulisha eti wanatoka nanili, wanajishughulisha na mambo ya wahamiaji. Maanake hapo hao wameshashikiliwa, wako kituoni. Mbona taarifa za huko South hazifuatiliwi?
Yaani wao walikuja kwa ajili ya kufanya uhalifu au ni vipi?
Uhalifu wa watu ambao wanapaza sauti si nanili.
Ah, wamekuja kuwazuru wa nani hawa nani wanaharakati.
Sisi sasa mi Mrundi kwanza, mi Mrundi, lakini gisi navyoipenda Tanzania da, siwezi nikafanya kosa eti nifanye nini?
I say shukrani sana.
Alafu kuna majamaa hii majuzijuzi tu tulichoma watu watatu wenyewe wako nanili upande wa CCM huko
We,
tuliwachoma huko Cape Town, alafu sisi tunajifanya kama tunatumika kwenye maduka ya watu kitu kama hicho, lakini tukikunasa tu tukisikia eti unatoka kwa nanili una mpango na Samia nini na nini, wala hapo na kwenda hakuna kuraha.
safi. Mwatoboe macho kabisa ndugu yangu.
So kutoboa, tunachoma moto alafu tunapotea. Alafu sauzi hapo ukichoma mtu ukimchoma tu imeisha, kuna mtu wa kukufuatilia.
Se. Hivi Tanzania nanyi kwa nini msifanye hivyo sasa?
Ewana. Saa hiyo na niliruhusa wa kwenda Tanzania, ndo manake mabasi hivyo eti na tunasikia huko kwenye ndo manake mabasi hivyo eti na tunasikia huko kwenye mpaka wanasakasaka tu watu wengi.
Eh bwana, Mungu awatunze sana. Tunashukuruni sana.
Sasa nikasema mi sina mchango wowote, lakini najifiri tu kupenda tu Tanzania, najifiri sana kuipenda tu, unaona kitu kama hicho.
Tunashukuru sana bwana. Tunashukuru mno. Tuombee na tupazie sauti.
Ewa, na mimi nimebahatika, siku nyingi nilikuwa na request na request, unaingia live na request na request, sifanikii kuongea na wewe, lakini leo asante sana. Ewa, naendelea kupaza sauti, endelea kupaza sauti juu. Huko Tanzania kuna watu wengine hawawezi wakaongea juu, wanahofia.
Yeah.
Sasa mi Mrundi, Sasa mi Mrundi, sio nchi yangu, lakini napaza sauti hata hapa kwenye hii nanilii hapa South tuna vijana, yani kundi letu ni kama vijana 18 wako masehemu sehemu tofauti, yani tukikunasa tu tukisikia wanajishughulisha na Samia ewa hapa tutalala mpaka asubuhi, tutahakikisha tumekukamata.
Safi. Safi.
Ndo gisi ilivyo kweli.
Bwana, nashukuru sana kwa kuja leo.
Asante sana, asante sana baba,
Pamoja sana.
Anashukuru sana.
Poa poa.
Ewa.
Aya, nimepumzika tu kaka, mimi nasikiliza tu TFF, yani sana kwanza.
Tupe Tupe taarifa kwanza ya nani? Kuna nani? Mpango wa nani wa Muliro. Nani nafikiri sikukwambia kuna usalama mmoja ambaye alituambia kwamba mtu ambaye alizindua watu kufa Tanzania alikuwa ni Muliro. Huyu Muliro inatakiwa atembelewe kwa haraka sana.
Lazima, lazima, lazima.
Ngoja tumsikilize kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Mambo vipi Nurubani?
Poa sana kaka, karibu.
Hongera sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi ni mbongo, naogopa nifunguke kweli au na mimi nitapotea.
Sasa tukiogopa ndugu yangu tutaogopa wangapi sasa?
Vita mura. Funguka mura.
Tutaogopa wangapi kaka?
Ah, mimi ndugu yangu nina mazito sana hapa. Yaani nina mazito kiasi kwamba mpaka leo sijui binti yangu yuko wapi tangu tarehe 29.
Eh bwana wewe. Mbona ameshuka huyu jamaa?
Ne, kampuni inayochimba au inaofanya utafiti ni kampuni ya mtu mmoja, watu watatu, watu wawili wanaitwa hivi. Mmoja anaitwa Fatuma Ali Mwinyi. Sasa Fatuma Ali Mwinyi, tuna mtu anaitwa Ali Mwinyi. Sasa sijajua kama majina huwa yanafanana kiasi hicho. Kuna mtu wa pili anaitwa Ajibu. Huyo Ajibu ndio aliopewa kiwanja cha kuendesha kiwanja cha Kia, ndio anayeendesha anayeendesha huduma za mabasi pale kiwanja cha Mwanza, ndio anaendesha kiwanja cha mabasi cha Dar. Huyo mtu ni
Mnasikia hizo habari? Mnasikia hizo habari?
Huyo mtu ni mkaazi wa Oman. Oman, si unajua Oman na Zanzibar wanavyojikutaga ndugu eh? Alafu sisi wa Tanganyika mengi amefariki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Alisemaje bungeni? Hiyo nadhani hiyo skendo mnaikumbuka. Alienda akasemaje, tumegundua gesi Mtwara, mimi nimesha prove kuendesha viwanda, nina network, nina jina, naweza nikatafuta wabia nje ya nchi tukaja kuendesha. Mengi akaambiwaje, wewe kazi yako ni kuuza nini? Juisi. Mengi ni Mtanganyika. Sasa na kwa watu wasiojua ni kwamba pia Samia, huyu Samia Suluhu Hassan, familia yake, watu wenye jina la familia yake, hata dada Maria alishai kuposti, anamiliki migodi karibu 100 hivi na ya dhahabu, makaa mawe. Ukijumlisha ni total kilomita, eneo la kilomita unapata kama kilomita 600 hivi. Sasa ukiweka kwa mikoa ya Zanzibar, manake Samia anamiliki mkoa mzima wa Zanzibar na ni mkoa wa kwanza au wa pili kwa ukubwa. Anaumiliki wapi? Tanganyika. Sasa hapa hata kama sisi wa Tanganyika okay, tumekuwa wajinga hadi hicho, yani hadi hicho tusiwe na akili. Na kitu kingine, nchi zote
Ngoja kwanza nilie kwa hasira. Subiri kwanza, subiri kwanza nilie kwa hasira. Endelea.
Na nchi zote zinazopiganaga vita hazipiganagi kwa sababu huwa zinapiganaga baada ya jamii moja ama kabila. Unajua kuna kitu kimoja tunatakaga kuwapaga, tunasema preferential treatment, yani tunawapa, yani tunawapetipeti wa Zanzibar, tunawapa yani sijui naweza kuelezaje, lakini Wazanzibari wanapewaga ka special fulani. Nchi zote ambazo Watu wanapewa uspecial au watu wanakujaga kuishia kumiliki njia zote za uchumi, alafu nyewe watu wengine mnabaki hamna kitu. Hapa pointi moja muhimu sana hapa kaiongea dada Recho. Wazanzibar wako milioni 2, sisi tuko milioni 70. Kuna hiyo sheria haijaandikwa popote, ni kwamba ukitoa sio ukiwa bosi ni nani, msaidizi wake anawekwa Mzanzibari. Manake tutakuja baada ya miaka 10, miaka 5, Wazanzibari, nusu Wazanzibari wote wana kazi. Sisi tuko vijana wa Tanzania ni mabodaboda, na hiyo kitu kama mmeanza kuiona mtakuwa mmeinotice kila sehemu. Hadi sasa hivi tunaanza kuona wizara ya elimu, wanu wanafanya nini kwenye wizara ya elimu, na Wazanzibari wamewahi kuandamana kwamba baraza la mitihani baraza sijui la mitihani na nini linawafelisha sijui nini. Yaani nyie jiulizeni wanu wanafanya nini pale. Na kuna mtu mmoja anaitwa Makame Mbarawa. Makame Mbarawa ni mbunge wa Pemba. Sasa Pemba switch ni wapi? Ila huko Pemba. Pemba unakujaje kusimamia inaitwaje barabara ya Kigoma? Hiyo ni upendeleo maalum, manake yeye akiwa pale automatically lazima atawaleta Wazanzibari watano sita, wako milioni 2 wale. Sasa akiwaleta watano akawaleta, sisi tutabaki na nini? Umeona? Yaani kuna vitu haviko sawa, na hiki kitu wanasema, kuna siku moja, kuna mtu mmoja aliongeaga ujinga, walikuwa wanajaribu kutetea hili swala la muungano, wakasema muungano wetu unafanana na serikali ya Uingereza na muungano wa Uingereza sana, lakini iko hivi, Uingereza ni nchi ya muungano. Kuna Scotland wana serikali yao, kuna serikali ya Uingereza kabisa, ile Uingereza kama, lakini serikali ya Uingereza haina sheria kwamba sijui makamu eti waziri makamu na msaidizi wake wagawane Scotland sijui na England au na Wales. Mtu yoyote mwenye uwezo anakuwa makamu. Sasa sisi, na kwa watu wasiojua historia, sisi Tanzania tulikuwaga na makamu wa rais wawili, na huu mfumo haukufaga hadi leo kwenye vyama vyote vya siasa, hadi CCM kuna makamu wa bara, makamu wa bara sijui na makamu wa visiwani, makamu wawili. Hadi Zanzibar wale serikali yao ina makamu wa rais wawili. Hiyo haikuwa sababu, haikuwa tu kwa bahati mbaya, ila alitokeaga mtu mmoja anaitwa Jumbe. Jumbe akaoji muungano, umeona, akaoji mambo ya muungano ili kupunguza nguvu ya rais wa Zanzibar na kupunguza nguvu ya makamu. Nyerere hapo Nyerere alikosea. Nyerere alivyokosea akasema kwamba sasa hivi tutagawana, kwamba rais akitoka Zanzibar, rais akitoka